Na viongozi wa Chadema wamekuwa na tabia ya kukaribia kuwagombeza askari polisi. Tumeona mara kadhaa Tundu Lissu anagombana na viongozi wa polisi. Nimuombe sana, na jana nimeongea na kiongozi wake, nimeongea na Bwana Mbowe nikiwaambia akae na watu wake wazungumze swala la utii wa sheria bila shuruti. Anayoyafanya Watanzania wenye hekima na wazalendo wanaona. Lissu hayuko juu ya sheria. Polisi tukiamua kutimiza wajibu wetu, asilalamike na chama chake.
Aidha, IGP Simon Sirro ameongeza kuwa jeshi la polisi limepewa mamlaka ya kulinda usalama wa raia na mali zao, huku akiwaeleza kuwa hakuna mtu yeyote anayeweza kupambana na jeshi hilo na kwamba wote wanaovunja sheria za nchi watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Jeshi la polisi limepewa wajibu wa kulinda watu na mali zao ndani ya nchi. Yeye hana uwezo wowote wa kupambana na jeshi la polisi. Asije akafika mahala akawa na kiburi akafikiri ana uwezo wa kupambana na jeshi. Hicho kiburi hana. Niwaombe sana ndugu zetu wa chama cha Chadema, hii tabia iishe. Elekeza aende aripoti kituo cha polisi Kilimanjaro ili aeleze hayo aliyafanya. Lakini waombe wanasiasa wote, viongozi wote katika ngazi zote, swala la udiwani, swala la ubunge, swala la urais. Bila amani na utulivu huwezi kufanya siasa na huna uwezo wa kupambana na jeshi la polisi wewe kama wewe. Kwa hiyo tuheshimu sheria zilizopo ili tuweze kuchagua viongozi tunawataka. Lakini inaonekana kuna ajenda ya asili ambayo kuna viongozi wachache wanataka fujo ifanyike ili uchaguzi usifanyike. Hiyo nafasi hawana.
Hatua ya jeshi la polisi imekuja siku chache tangu kamati ya maadili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumuita mgombea huyo wa Chadema kwa kile kinachodaiwa kuwa kutoa lugha ya kuudhi kwa tume hiyo na jeshi la polisi.
Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.